Alimefikia sasa Kanyari huyu anahitaji kuona mtu wa kumcancel cause we hapana. Kanyari ako na depression. Kanyari ako depressed. Kanyari ako stressed up. Amekuwa stress. Hao watoto wamempea stress kabisa na depression kabisa kabisa. Wanataka sasa kutuma baba yao mlezi kwa kaburi ndio nini ifanyike? Wabaki na nani sasa? Mama hayuko, upate tena baba biological father hayuko. Eh? Wataenda up kukua nini? Juu mnasikia zile vitu Kanyari anaropoka ropoka. Huyu si mtu normal. Huyu si mtu ako sawa. Eh? Vitu gani hizo zenye anakuja kusema? Ati yo, mimi ndio nilikuwa nilipigia Tash Gitau simu. Akaniambia niwachane naye kidogo, yeye anaomboleza bibi yake. Eh? Ati Kanyari anarudi anajua sasa vile alikuwa anasema sasa kwa kanisa. Kwani yeye anaomboleza bibi yake na mimi nilikuwa naomboleza mama ya watoto wangu. Mimi ndio nilizalisha Betty. Mimi ndio nililala na yeye nikamzalisha watoto. Eh? Hata mimi naomboleza aliyekuwa bibi yangu. Hizo ni vitu gani zenye anaongea mbele ya watu? Hizo ni vitu gani zenye anaongea? Na ndio sasa mniambie kaa Kanyari ako sawa. Kanyari hayuko sawa tafadhali. Wenye mnashinda huko mkiongea ongea vitu zenye. Na kama wewe unajua wewe ni rafiki ya Kanyari ama uko close na Kanyari, tafadhali jaribu kuongea na huyu mwanaume. Jaribu kuongea na huyu mwanaume. Unajua mwanaume anaweza kuwa anapitia kitu, yeye amefika mwisho but hataki kushare. Hataki kushare. Ndio mnaona watu wengi wanajipeleka Sayuni kwa vitu kama hizi. But haitafikia hapo Kanyari atujipeleka Sayuni juu ya watoto wakubwa. Ikifika ni hapo sasa ni uachane na wao na kwanza wewe mwenyewe utulie, watoto wakigrow na wakijua maana yako watajileta kwako. Watajileta kwako. Kwa sababu si watoto wa kunyonya ati unasema hey, huyu mtoto ni mdogo anapaswa akae na mimi, ni monte. Ninajua pia Sky ni msichana na pia uko na ile uoga utake aend up kuwa kama sister yako vile aliend up akakuja akauliwa ndio that hiyo ndio fear yako. Na ulikuja pia ukasema hiyo ndio fear yako, hiyo ndio unaogopa. But kuna mahali inaweza fika hata wewe mwenyewe at least kwanza unajipenda kidogo. Because kama watoto wenyewe hata wewe wenyewe they don't care about you. Eh? Yes, wanasema wanakupenda but it's like they don't care about you. Hawataki kujua vile una feel. They don't care about your feelings. Hmm? Wanataka kukuat. Hmm? Kanyari hayuko sawa? Hmm? Kwani mnadhania watu wenye wanatwanga nguo wanakimbia kwa barabara watatwanga tu ni juu wamefeel kutoa? Hapana. Hapana. Akili inafikanga mahali ina feel imeshindwa kabisa kuvumilia. Na hapo ndio ina shut down. So Kanyari hizo maneno Kanyari ameanza kusema sema. Na ukizisikiza tu unasikia unaona hapana, huyu mtu ni kama kichwa yake inakimbia sana. Eh? Hizo ni nini anaongea mbele ya watu kwa kanisa? Yeye tumemzoea na madrama lakini kuna vitu zingine Hapana. Juzi mlisikia juzi tu akisema my sister Starlet alikufa juu ya kupenda wanaume, wanaume soft soft, and my sister was beautiful, very beautiful. Na naongezea kusema very beautiful. Na naona Sky wangu atakuja kupitia pale. Na wengi wenu mkakuja mkauliza kwa kweli Kanyari, sasa unataka kumaanisha mtoto wako sio beautiful ama unasema nini? Ni mnadhani Kanyari ako sawa wewe? Yaani anasema vitu anapata amejichanganya yeye mwenyewe. Eh? Eh? Si nyinyi ndio mlikuwa mnamuuliza, unataka kusema sasa Sky si mrembo? Hmm? Because aliweka hiyo kitu ikae ni kama sister yake alikuwa mrembo zaidi hata mtoto wake hawezi mfikia. Unaona? So Kanyari anahitaji help. Tafadhali. Sijui hata na wale watu wanaweza msaidia hata hawako around. Hmm? Unaona mtu kama Shiru ako ready kusaidia Kanyari but unaona yuko hapa around. Ha? Ako mbali. So ile kitu yeye atafanya ni kuongea tu kwa mtandao, unaona? Na pia kuongea yenyewe bila ile action sometimes inaweza work kama sometimes ifail, unaona? So guy, nisijui sasa Kanyari atasaidika aje. Hmm? At least sahi angekuwa na bibi mwingine, angekuwa pia anamsaidia pia. Pia kuoa tena ni kitu ya maana sana. Ni kitu mzuri pia kukuwa na mtu msaidizi wako, the helper. Eh? Lakini sasa Kanyari aliamua, nitakaa hivyo bachelor. Hmm? Bibi yangu si alienda, wacha nikae hivyo, wacha nilee watoto wangu. But angekuwa na msaidizi hapa anamwambia hapana.
Mtu anamuadvise, anamwambia, unaona watoto wamekufanyia hivi, kwanza kidogo tulia. Hmm? Tulia kwanza, wacha kushinda ukiongea about watoto. Lakini hakuna mtu anampea hizo advice. Huyu ni mtu mwenyewe anataka kuwa ni MP ama ni nani pale Kasarani. Kuna kiti yenye ana nini anataka pale. Atamanage aje? Atamanage aje kushughulikia wananchi na pia watoto wake ndio wanampeleka huku left, right, center. Hmm? Au mwanaume bwana huyu anakapitia huyu. Sijui huyu sijui atasaidika aje jamani. Kai. Kai. Yaani mtu angekuwa anajua siku moja tu atazaa mtoto. Yaani mtu angekuwa anajua tu ama tu anaambiwa ama anaonyeshwa tu vile mtoto wako ata grow na itafika mahali fulani atafanya hivi na atafanya hivi na atakupitishia hii. Jamani. Watu angekuwa nakataa. Wanasema kama ni hivyo huyo acha apite. Hmm? Siku moja Kanyari angejua tu mtoto wake atakuja kumpelekesha hivi amempelekesha. Unadhani angekubali? Ni vile vitu zingine tu hatuwezi onyeshwa. Vitu zingine hatuwezi onyeshwa. But for sure nataka tu mjue vizuri sana. Kama ni usaidizi tunaweza saidia Kanyari tafadhali, na mkuje na usaidizi yenye inaweza msaidia, si kuja hapa kumwambia oh this, oh that. Shida ni moja tu. Shida ni moja tu na najua hiyo ni kitu normal. Kanyari anapenda sana watoto wake. Kanyari au watoto wake kuna mahali ameweka kwa roho yake yenye haizi watoa. Na ndio maana unaona hizi vitu zote anapitia juu ya watoto. But yeye mwenyewe ajihurumii, yeye mwenyewe ajiangalii, eh? Angalii tu like yeye mwenyewe ndo anajiumiza. Unaona? Au ni yeye mwenyewe anajiumiza. Kitu anaona ni anasaidia watoto wake, but wale watoto anasaidia hawataki kusaidika. Hawahitaji usaidizi wake. Hmm? We? So ni mbaya hivyo, ni mbaya design hiyo hiyo hiyo. So wacha leo tusikie, cause leo ndio ilikuwa siku after Friday wameahirisha, leo ndio ilikuwa siku yenye wanarudi kotini waende wasikie kuhusu hiyo story yote, hiyo kesi ya Sky na huyo babake, kama bado wataendelea kuishi pamoja ama Kanyari atapewa wakae kwa nyumba na wasitoroke tena. Hmm? Si walikujiwa na wakatoroka tena. So sijui koti itaamua aje, itasema watoto wasijaribu tena kuonekana kwa Tash ama itasema watoto wakae na Tash. Hatujui vile kutaamuliwa, kwa kuna ule mtu mwenye anapea huu Tash nini nguvu, mwenye anamsupport, mwenye anamcover. So unapata Kanyari hata aking'ang'ana aje, hakuna kitu anaweza fanyiwa, eh? Huyu mwanaume yani. So wacha tusikie vile kutaenda. Kanyari mwenyewe atatuambia ikisucceed ni sawa, kosa kusucceed pia tutajua. Hmm? Na tutajua tu. Ikikosa ni sawa, hata yeye mwenyewe atatulia. Hmm? Na ikosa kusucceed ati isemekana watoto waishi kwa Tash, basi wacha Tash ashughulikie watoto. Pesa ya Kanyari wacha itulie kwa mfuko. Hmm? Watoto wenyewe wakishakuwa wakubwa, wakishajua maana ya baba yao mzazi, watarudi. Hivyo mimi ndo ninaweza sema. So mi sijui on your side what you think. Make sure you subscribe, like, share, comment. Tupatane kwa the next video. And yeah, Kanyari anahitaji usaidizi. Bye bye.